Hapa kwenye muziki wa Bongo Flava mengi yanaongelewa pia. Kuna watu wanaamini kwenye kiki pia. Wewe unaamini kwenye kiki, Lukamba?
Yaani kwenye mziki,
Kiki. Yeah.
mfano akina Maulidi Kitenge walipokuja pale Wasafi Media, umeelewa? Nafikiri kiki watu wengi wanaichukulia tofauti sana. Yaani watu kila, yaani kuna jinsi ya uchukuliaji watu wanaichukulia kama kiki. Si umeelewa? Kwa mfano Maulidi Kitenge na wale wenzake timu yake Doku Mwembe nani kuja pale Wasafi wakaletwa na usafiri labda wa helicopter.
Edo Kumwembe, yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mtu mwingine atachukulia ni kiki tu. Yaani kwa kiki hawa sasa kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuwachukua kwa helicopter? Sio, umeelewa?
Yeah.
Lakini wanashindwa kuelewa kwamba kila mtu ana value yake na kila mtu ana staili yake ya uendeshaji wa maisha yake. Sio, umeelewa? Kwa ukiendesha kinamna yako wewe unayotaka inaonekana wewe kiki.
Okay.
Au kwenye maisha yako, mfano kama mimi leo nikienda kuwa na mahusiano mfano na labda Uwoya. Si umeelewa? Watu watasema ni kiki. Wakati kumbe ni maisha yale yako ambayo wewe unapitia sasa hivi, unakutana nao wale kwa muda ule.
Okay. Okay.
Itakuwa kiki. Si, mimi siamini kama vile. Sometimes unaamini, sometimes usiamini.
Sometime lakini kwenye uchawi?
Kwenye kuamini uchawi.
Yeah, kama upo.
Uchawi upo.
Uchawi upo.
Uchawi upo vizuri sana yani. Ni uchawi upo.
Okay. Ni kitu gani ambacho kina prove kuamini wewe uchawi upo?
Si unaona watu wanalogwa.
Umejuaje mtu kalogwa?
Mimi si nimesoma dini, mimi nimesoma dini sana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye dini yetu kuna sema kabisa kuna jamaa alikuwa ni mshirikina balaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kwenda, bwana, hebu nenda kachukue kile kitabu ambacho mwana anakitumia kwa ajili ya kuroga. Unaelewa? Kwa hiyo fika pale akamwambia yule jamaa yule Jibril, huyo Jibril ni malaika lakini alikuja kwa mfumo wa binadamu.
Gabriel. Okay.
Akamwambia bwana, namtafuta Jibril kwamba bwana popote alipo. Mwamba alipiga ndele akamwambia kama sio mimi ni wewe, au kama sio wewe anakuja baada ya dakika 5. So umeelewa? Kwa hapo hapo unaonyesha kabisa jinsi gani kwamba ndele ipo.
Nimekuelewa.
Yaani ndele ipo bro. Wewe kama uamini ni wewe na Mungu wako.
Okay, wewe ulishakwenda kwa mganga labda hivi au kushamskoti mwamba kwa mganga? Maanake tunaamini moja kati ya watu ambao tunakaa nao karibu sometimes tunashauriana Lukamba. Da mwanangu unajua nini?
Oga dawa.
Unajua zile. Unajua zile. Kwako ilikuwaje? Kwako ilikuwaje na unakumbuka nini?
Maana mimi nakumbuka kwa mganga shai kwenda.
Okay, ilikuwa wapi na kwa nini?
Kwa mganga bwana nilikuwa na demu fulani Sinza hapa.
Okay.
Kwa na demu fulani Sinza hivi. Bonge hasa la demu yani.
Bonge la toto.
Bonge la demu yani linene ile bonge la toto.
Bonge la toto. Okay.
Sasa nikaenda tu kipindi cha nafanya fanya mazoezi ya sanaa, masuala ya sanaa uigizaji. Kwa tulikuwa kuna makundi makundi nini makundi makundi. Sasa bwana nikawa kama hivi hivi nikapigwa ndele kwenye kundi. Yaani unajua kwenye makundi kuna mambo ya kipumbavu sana.
Ilikuwa ni la kushake shake hilo kundi au?
Kundi la sanaa la uigizaji lingulingu.
La sanaa. Okay, okay.
Mimi si nimepita kwenye lingulingu.
Okay. Okay.
Lingulingu ni mazoezi fulani ya uigizaji. Waigizaji ukiwaambia wi wa wa wi wanajua sana.
Yeah, zile.
Kwa sababu kama nafanya mazoezi tukifika mida fulani, mazoezi yenyewe ni mazoezi ya kulia tu.
Okay.
Mazoezi ya kulia pale, mara mnatishana. Mfano kama uko kwenye room kama hapa, eti ashum kuna miti nyuma. Simba anakuja. Basi unaonekana basi. Unaona? Nimefanya fanya pale nini? Sasa nikapigwa ndele. Nilipopigwa ndele, yani uso kama unataka kupinda hivi ujue.
We.
Wallahi nakwambia ni jicho likawa linalia sana.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa 2015 hivi, 15, 13, 14 hivi.
Okay.
Pigwa jicho linalia yani balaa yani. Sasa kuna udemu ndo akaniambia, sikiza nikwambie, huo ni ugonjwa, utakuwa ni jini umetupiwa. Majini. Jini kivipi? Akaniambia kuna majini fulani hivi ya upepo, sijui upepo gani bwana. Umetupiwa nini? Kwa hiyo hapo unakufanya jicho linakuwa linalia, unataka kama unataka kuparalyze. Unajua ugonjwa wa kuparalyze?
Yeah.
Ndio ilikuwa kama huo. Kila unavyozidi kwenda mdomo unapinda, uso unapinda mzee.
Demu akaniambia bwana, kutokana na ile hali na mimi nikasema basi twende. Akaniambia mimi na mshikaji mmoja hivi namjua.
Mtaalamu
Mtaalamu yuko Sinza nini, wewe twende. Basi poa. Tukatoka klikiti
Na mazoezi mlikuwa mnafanyia Sinza hapo?
Bunju.
Bunju.
Nani Tegeta pale.
Tegeta.
Kwenye duka langu hapa kwenye duka, afu pembeni hivi kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa Kinywele.
Kinywele. Anyway, impe basi hai kidogo mwanangu anakutazama.
Kinywele bwana, haya leo akisikia leo atakuwa halali leo. Mwalimu wangu.
Tuendelee na movie. Tuendelee na movie.
Unaona bwana.
Yeah.
Basi wakati kuna nani pale tukatoka, ikabidi tuje
Sinza.
Sinza sasa. Tuje Sinza kama mida saa moja moja tukamkuta mwamba tu, mwamba kama fresh kama mimi tu vikavaa fresh nini bisho fulani hivi. Hawa ndio ukimuona wala huwezi kuamini. Poa tu mcheki mwamba. Bisho tu fresh yani.
Mtoto ndo kakupeleka yani.
Libonge hilo nilikuwa nina mzinga sasa hilo. Huyo sasa ndo alikujaga Mama Imrani alipokujaga ndo akampiga counter attack huyo.
Okay.
Basi kanalo bonge hilo ndo akanipeleka mzee kanifikisha pale papo mwamba tumemkuta bisho tu yani fresh. Akaniambia wewe ndo ilivyo yani ndio alivyo yani huwezi kuamini. Tukafika pale tukakaa ndani tukakaa tumetulia. Mwamba akaingia kilingeni. Kavua nguo nini kavaa, nasikia mtu anakoroma ndani. Kaona leo nje utakuwa sasa utaingia kwa mganga ndani haraka ni nje kwanza kidogo.
Nyie mlikuwa nje? Ah, okay. Nikafikiri labda mmeingia na nyie ndani kabisa.
Hamna, tumetulia hivi kwa Mwamba yuko ndani ya nguruma tu.
We.
Unajua unaona nini? Tukaingia ndani.
Mimoshi ile nini bro kutoka au ilikuwa hamna ile mimoshi?
Mwenyewe si hapa bro.
Ipo.
Sasa sijui alikuwa anachoma udi gani bwana. Ukiingia kwanza pale lazima ujisikie kukohoa yani. Lazima ukohoe, unasikia kama vile mtu yani utasema amekuvutia bange anakupulizia mdomoni hivi. Sio umeelewa? Ikaenda. Mwamba akasema kuna vitu vinunuliwe hapa. Toa hela vitu vinunuliwe, sijui kitu gani, sijui ubani kufungu, sijui ubani kufungu, sijui ndio kitu gani bwana. Vile fresh fish nini akaweka nini mawembe sijui kitu gani, anaandaa vitu nini. Hapo ndo natakiwa nende nikatolewe hilo jini sasa. Sio umenielewa hapo?
Nakuelewa Lukamba, nakuelewa.
Ndio kaenda nini tukakuta mwamba kachimba shimo. Mfumo kama wa kaburi yani. Nikasema hapa ingi mtu. Yule demu wangu yuko pembeni hapo ujue. Hamna yani inawezekana labda akapata ugonjwa wa jini mahaba.
We relax tu, we mtaalamu.
Unajua jini mahaba sijui nini si kitu gani. Mama akaanza kusema kwanza una majini mahaba sijui mambo.
Hapo kavaa misuli yake ile hapo.
Akavaa nguo fulani hivi nyekundu yani nyekundu fulani kama lina weusi fulani, si unajua manguo ya kichawi yale. Kuna kwa kama kuna usema vya kichawi ya kibongo unaonaga.
Najua ile msiuka.
Vitu fulani hivi. Kwa hiyo mwamba amekaa pale akaanza kutu nani nisha kaniweka pale kanifunika bomba la mshuka.
Kakufunika.
Kwenye mshuka ni mshuka sasa inabidi nikae ndani nimekaa kwenye kistuli sasa.
Wewe kwenye stuli au umekaa kwenye nini?
Unakalia pale kwenye kistuli unatulia afu una boxer. Afu kafunika mshuka nini alipofunika mshuka akatia kitezo. Iko kitezo kuna ubani mmoja yani usipokohoa.
Alikuingia ndani.
Yani usipokohoa ukatapika. Kumbe wana we, yani unajua ule ubani ni kama unakuchefua yani. Sio umeelewa? Kama unakuchefua yani unaingia unabana kwa bana. Wale pumzi na bana ndio mara akakutia mibao ya mgongo utatapika tu bro. Yani kwa lazima wallahi utatapika. Kwa imeenda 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 mpaka nilipotoka pale. Nikasema astaghfirullah, sitokuja kurudia tena. Yani kwa jinsi heka heka nilizozipata mle ndani.
Ah.
Sitokuja kukani karudia tena kuingia kwenye kilinge cha mganga. Umeona? Kwa hiyo hivyo mimi nakwambia vitu kama hivyo mimi nishapitia.
Ulijifunza nini mzee baada ya hilo tukio?
Kwa kweli hamna nijifunza tu wal mushrikina fi nari jahannama halidina fiha, kwa sisi Waislamu. Yani mtu ambaye anajihusisha na masuala ya ushirikina yule ni motoni milele amina.
Okay.
Yani ni yule na kama so yani kuna vitu fulani japo nime experience nimepata idea nikasema baadaye nitakuja kufanya filamu vitu kama hivyo ambavyo vile kupitia nini. Kwa ni kuna vitu nili experience vitu vingi tofauti tofauti.
Okay. Haujaplani kurudi kwenye sanaa pia juu ya kuact?
Ya uigizaji naweza nikarudi na muda wote tu nikiamua.
Yeah. Lini?
Yeah.
Okay, na nani ambaye unamkubali kwenye upande wa Bongo movie?
Kwa kuamini ukiangalia movie zake unatazama unakuwa sana excited na yeye.
Sio kuwa kama yeye, lakini
Yeah.
Gabo jitahidi.
Kwa nini Gabo?
Gabo nafikiri ni character moja ambayo iko tofauti sana na wasanii wengine. Ni mtu ambaye anajitahidi kidogo kujionyesha utofauti, na ni mtu ambaye nafikiri labda kinachomkwamisha ni mitaji labda. Lakini naamini kama Gabo ni msanii ambaye anaweza kufanya vizuri sana Afrika.
Yeah, okay.
Lakini nahisi kinachomkwamisha ni mitaji.
Mitaji.
Yaani strategy fulani za kufanya ili afike sehemu fulani, nafikiri ni yapo tu, lakini kwa uwezo wa uigizaji ni yuko vizuri sana.
Okay.